Jambo Leo, Sauti ya Jamii, Mtanzania, Fikra ya Kinifu na Mwanaspoti. Tuanze na gazeti la Mwananchi lenyewe limeandika nyuma ya pazia vyama vya upinzani, yaliyoikumba NCCR Mageuzi yenye mele ya CUF. Ujerumani amtia doa Donald Trump kuhusu uchumi. Mjadala wa katiba kupamba moto Oktoba 8. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Sikika yasema serikali iache siasa uhaba wa dawa, lakini pia kuna habari inasema wananchi wateketeza watafiti dereva Dodoma. Tuangalie ukurasa wa pili. Serikali iache siasa uhaba wa dawa ni maneno ya Sikika. Serikali imetakiwa kutoa majibu yenye ukweli, weledi yanayoendana na uhalisia ili kuonyesha ukubwa wa tatizo la uhaba wa dawa nchini badala ya kupiga siasa. Tamko hilo limekuja siku 6 baada ya katibu mkuu wa Wizara ya Afya Mpoki Lusubisya kukanusha taarifa kuwa nchi inakabiliwa na upungufu mkubwa wa dawa ambao unaathiri afya za wananchi. Katika taarifa yake, Lusubisya alisema hali halisi ya upatikanaji wa dawa bohari ya dawa ni asilimia 53, na kati ya dawa muhimu 135 zinazohitajika ghalani kuna aina ya dawa 71 na nyingine ziko kwenye vituo vya kutolea huduma. Katibu huyo aliahidi kuwa hali ya upatikanaji wa dawa itaimarika mwezi huu kwa kuwa serikali na mikataba ya muda mrefu ya wasitiri na kwamba MSD imeshapokea bilioni 20 kwa ajili ya kuiwezesha kutoa huduma hiyo. Lakini Sikika, shirika la lisilo la kiserikali linalohimiza utoaji wa huduma za afya nchini, imepinga tamko hilo ikisema ni majibu ya kisiasa na kutaka watendaji na viongozi katika sekta ya afya kujikita katika kufanya kazi kitaalam. Mjadala katiba mpya kupamba moto Oktoba 8. Chama cha ACT Wazalendo kimepanga kuwasha moto mjadala wa katiba mpya katika mkutano wake wa kidemokrasia kilioitisha jijini Dar es Salaam Oktoba 8. Mkutano huo unalenga kufufua mchakato wa katiba mpya kwa kuzingatia michakato ya katiba ya nchi nyingine za Afrika, alisema katibu wa itikadi na uenezi wa ACT Wazalendo Ado Shaibu alipozungumza na waandishi wa habari jijini jana. Alisema katika kupata uzoefu ACT Wazalendo imemwalika Adabu na Mwamba ambaye ni kiongozi wa chama cha Leba cha Kenya kilichofanikiwa kubadilisha katiba yake baada ya mchakato mrefu. Yowe ilivyoua watafiti Dodoma. Yowe ya kuvamiwa na wanyonye damu iliyopigwa na wanawake waliokuwa wakichimba chumvi katika kijiji cha Iringa Mvumi wilayani Chamwino mkoani Dodoma ndiyo iliyosababisha kuuawa kwa watafiti wa chuo cha utafiti wa udongo na maendeleo ya ardhi cha Selian mkoani Arusha. Watafiti hao waliuawa juzi kwa kukatwakatwa mapanga na minde kisha kuchoma moto. Gari la serikali na Toyota Hilux pia lilichoma moto. Kamanda polisi mkoa wa Dodoma Lazaro Mambosasa alithibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba wanashikilia watu kadhaa akiwemo mwenyekiti wa kijiji, na alisema mwenyekiti wa kitongoji alipigiwa simu na mmoja wa wanawake waliokuwa eneo la tukio kwamba kuna wanyonya damu wamevamia kijiji. Ukurasa wa 4, nyuma ya pazia vyama vya upinzani. Mazingira yanaweza kuwa tofauti, lakini mgogoro unaonekana kukiandama chama cha wananchi CUF, ambapo unaanza kuchukua sura iliyodhoofisha vyama vingine vya upinzani vilivyokuwa na nguvu baada ya kurejeshwa kwa siasa za ushindani. CUF inapitia kwenye kipindi kigumu kutokana na vyombo vyake vya juu kutofautiana na Profesa Ibrahim Lipumba ambaye amegairi uamuzi wake wa kujiuzulu takriban mwaka mmoja baada ya kukiacha chama hicho katika kipindi cha kuelekea uchaguzi mkuu mwaka jana. Wakati katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad ameungana na zaidi ya theluthi mbili ya wajumbe wa vikao vyote vya juu, Profesa Lipumba anaungwa mkono na wajumbe wachache wa mkutano mkuu na kikundi cha wafuasi wake cha jijini Dar es Salaam. Profesa Lipumba na wafuasi wake wamepata nguvu zaidi baada ya msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi kueleza msimamo wake kuwa anamtambua msomi huyo kuwa ndiye mwenyekiti halali wa CUF, uamuzi uliofanya waende hadi ofisi kuu za chama na kujimilikisha hadi leo. Hali hiyo inaweza kukidhoofisha chama hicho kikuu cha upinzani visiwani Zanzibar na ambaye kimeshika nafasi ya pili kwenye uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano tangu mwaka 1995. Hali hiyo ndio iliyowahi kukumba NCCR Mageuzi iliyokuwa na nguvu kubwa ya nchi kurejea kwenye siasa za ushindani, lakini mgogoro mkubwa wa uongozi ulisababisha kipoteze nguvu zake. Na hapa kuna mtazamo wa wanasiasa ambao wanasema pamoja na mgawanyiko huo, wako wanaona kuwa CUF haiko hatarini kufutika kwenye daftari la msajili wa vyama vya siasa au kudhoofika. NCCR kulikuwa na mgogoro ambao haupo. CUF, kilichopo CUF ni vurugu zilizochochewa na msajili wa vyama vya siasa. CUF haiwezi kusambaratika na mbinu za serikali kuua upinzani kwa kuituma ofisi ya msajili hazitofanikiwa, alisema Joseph Selasini, mbunge wa Rombo, ambaye pia alikuwa NCCR Mageuzi wakati wa mgogoro.
Kinachofanya ni aibu kwa ofisi ya msajili, anampa nguvu Profesa Lipumba ambaye anadiriki kutangaza kutengua uteuzi wa viongozi wa chama nje ya utaratibu. Anafanya pia akiwa peke yake, hana wajumbe wanaostahili. Tuangalie ukurasa wa 5. Majaliwa aagiza TANESCO kupeleka umeme maeneo mapya Dodoma. Habari picha, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye wa pili kulia akiangalia moja ya eneo ambalo lilofanyiwa uharibifu na mashabiki wa klabu ya Simba uwanja wa Taifa. Mashabiki hao waling'oa viti na kuvitupa uwanjani wakati klabu hiyo ilipocheza na Yanga juzi. Nape ametangaza kuzifungia Simba na Yanga kutumia uwanja huo kutokana na vurugu. Gazeti la Nipashe lenyewe limeandika maswali mitego NECTA wenye vyeti feki haya. Habari inapatikana ukurasa wa pili. Mikoa mitatu itakayoipa ATCL fedha chapchap yatajwa, ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 3. Kina Zitto walonga mgogoro Maalim na Lipumba. Mchungaji alivyosababisha watafiti kuuawa kinyama. Tahadhari laana ya gesi madini yatolewa. Kafu kwa zidi kufukuta Profesa Lipumba akiteua wakurugenzi. Mchungaji alivyosababisha watafiti kuuawa kinyama. Watu watatu wafanyakazi wa kituo cha utafiti wa udongo na maendeleo ya ardhi Seliani mkoani Arusha wameuawa kisha miili yao kuteketezwa kwa moto na wananchi wa kijiji cha Iringa Mvumi wilayani Chamwino baada ya mchungaji wa kanisa la Christian Family Patrick Mgonela mwenye umri wa miaka 46 kuwatangazia wananchi kwamba wameingiliwa na wanyonya damu. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Lazaro Mambosasa alithibitisha tukio hilo ambalo licha ya kuwaua watu hao wananchi walichoma na kuliteketeza gari la serikali walilokuwa wakilitumia. Maswala mitego NECTA wenye vyeti feki haya, ndivyo linavyoandika gazeti hili katika kurasa wa pili. Hawachomoki ndivyo naweza kusema kutokana na masuala ya mitego wanaoulizwa watu wanaofika ofisi za baraza la mitihani NECTA kuomba kuhakikiwa na kupatiwa vyeti vipya kwa madai ya kupoteza vya awali walivyopatiwa baada ya kuhitimu masomo. Tangu serikali ya awamu ya 5 ilipotangaza uhakiki wa vyeti vya watumishi, Nipashe limebaini kuwapo kwa idadi kubwa ya watu wanaofika kwenye ofisi za baraza hilo zilizopo Bamaga wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam kwa malengo ya kupatiwa vyeti vipya. Ukurasa wa 3, mikoa mitatu itakayoipa ATCL fedha chapchap yatajwa. Mmoja wa wadau wa usafirishaji wa anga Dr. Anton Diallo ambaye alikuwa mmiliki wa kampuni ya Community Airline ametaja mikoa mitatu inayoweza kuingiza fedha chapchap kwa shirika la ndege la taifa ATCL. Diallo alikuwa akizungumzia mbinu zitakazowezesha ATCL kujiendesha katika kipindi ambacho mashirika ya ndege kote duniani yanakabiliwa na changamoto ya kumudu kujiendesha kwa faida. Tahadhari ya laana ya gesi madini yatolewa, Majaliwa taka majina wadaiwa sugu. Ukurasa wa mbele ambapo kuna habari picha inayoonyesha balozi wa India nchini Sandeep Arya akitoa heshima kwa sanamu ya baba wa taifa Hayati Mwalimu Julius Nyerere katika hafla fupi ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mwasisi aliyepigania uhuru wa India Mahatma Gandhi, sanamu yake ya kuria, lakini ambayo imeambatana na siku ya kupinga vurugu duniani inayofanyika katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Habari picha kama inavyoonyesha kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Tanzania Daima limeandika watafiti wa uawa kinyama wachoma moto na wanakijiji wakihisiwa kuwa mumiani. Sikika ishangaa serikali. Ni siku chache baada ya serikali kukanusha kuwa hakuna uhaba wa dawa katika hospitali, vituo vya afya na zahanati za serikali. Shirika la Sikika limekuja na mapendekezo 6 kwa serikali kumaliza tatizo la uhaba wa dawa nchini, pamoja na kuwataka viongozi na watendaji wa sekta ya afya kuachana na kuacha kufanya siasa. Wiki iliyopita Sikika chini ya mkurugenzi mkuu wake Irene Kiwia ilitoa taarifa ya kuwepo kwa uhaba wa dawa nchini kutokana na bohari kuu ya dawa kutosambaza dawa hizo kwa kiwango kinachotakiwa. Sikika wakitumia takwimu za MSD za hadi kufikia Septemba 16. Habari nyingine inasema Majaliwa ataka orodha ya wadaiwa sugu DUWASA. Habari inapatikana ukurasa wa 6. Mwanza kukosa nyama leo. Kafu mgomea msajili, ndivyo linavyoandika gazeti la Tanzania Daima. Tuangalie ukurasa wa pili. Sikika ya ishangaa serikali. Ardhi kliniki kuwakomboa Tanzania. Watanzania wanatarajia kunufaika na huduma za upimaji na upatikanaji wa hati za ardhi ijulikanayo kama ardhi kliniki itakayowawezesha kutanua fursa za kumiliki ardhi kwa gharama nafuu. Watafiti wa kinyama ni watafiti wawili na dereva wa kituo cha utafiti wa udongo na maendeleo ya ardhi Seliani mkoani Arusha wameuawa kikatili kwa kukatwa mapanga na kisha miili yao kuchomwa moto na wanakijiji cha Iringa Mvumi wilayani Chamwino mkoani Dodoma baada ya kuhisiwa kuwa ni wanyonya damu.
ACT kufufua katiba mpya. Chama cha ACT Wazalendo Oktoba 8 mwaka huu kitafanya mkutano mkuu wa kidemokrasia ambao pamoja na masuala mengine kutakuwa na ajenda ya kufufua upya mchakato wa katiba mpya. Ukurasa wa 4, CUF wamgomea msajili, ndivyo linavyoandika gazeti la Tanzania Daima. Habari picha, magari ya watafiti yaliyoteketezwa na wanakijiji wa Iringa Mvumi wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma juzi. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti la Jambo Leo lenyewe limeandika mgogoro CUF ni matunda dhambi ya ubaguzi. Komando mauaji ya Vikindu alivyotoroka polisi. Taarifa mpya juu ya mauaji ya polisi Vikindu zinaeleza kwamba kiongozi wa wahalifu hao anahitaji kuwa ni komando aliyotoroka polisi kupitia dari ya nyumba. Serikali kuleta bajeti ya kujikwamua, habari inayopatikana ukurasa wa 4. Maalim Seif ajibu hoja za Jaji Mutungi. Kashfa ya ukwepaji kodi yazidi kumwandama Trump. Wabunge watakiwa kuacha ushabiki wa kisiasa, habari inayopatikana ukurasa wa 2. Wabunge na wawakilishi wa vyama vya siasa wametakiwa kuacha ushabiki wa vyama vyao wakati wa utungaji wa sera na kanuni za rasilimali za nchi, kwa kuwa rasilimali hizo zipo kwa manufaa ya nchi. Majaliwa asema sheria ya kodi kuangaliwa upya. Seif wajibu hoja za Jaji Mutungi. Chama cha Wananchi CUF kimemjibu msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi kikisema ofisi yake haina mamlaka ya kisheria kutoa msimamo na mwongozo wa chama kilichosajiliwa. Halmashauri za kukopesha vijana shilingi bilioni